Tazama Mungu kaniita kati ya wanyonge nimtumikie yeye. Tazama amenichagua kati ya viumbe nimwimbie yeye. Nitashangilia, sitaona haya, nitaruka kama ndama. Nami nitayatangaza bila woga matendo yake kwa mataifa. Nitashangilia, sitaona haya.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. B, juma la tatu, siku ya Jumapili, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 20. Yohani alipokwisha fungwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Alipokuwa anapita kando ya ziwa Galilaya, aliwaona wavuvi wawili, Simoni na Andrea ndugu yake, wakivua samaki kwa wavu. Yesu akawaambia, nifuateni nami nitawafanya ninyi kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Alipokwenda mbele kidogo, aliwaona Yakobo na Yohani wana wa Zebedayo. Nao pia walikuwa ndani ya mashua yao wakitengeneza nyavu zao. Yesu akawaita mara, nao wakamwacha baba yao Zebedayo katika mashua pamoja na wafanyakazi wakamfuata. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika kipindi cha kawaida cha kiliturujia cha mwaka B kama nilivyosema hapo mwanzo, juma la tatu, na tuko siku ya Jumapili na tunaalikwa kutafakari Injili hii ya Mtakatifu Marko. Katika kuiona Injili ya Mtakatifu Marko ni dhahiri kuwa tunaendelea kutembea na Kristo kihujaji, kwa sababu Mungu kaamua kuvaa binadamu wetu na hivyo kukaa kati yetu na atembea pamoja nasi, akituita nasi pia kuchukua nafasi katika duru la ukombozi, kufanya chochote ambacho tunachoweza ili kumkomboa mwanadamu, ili kujikomboa hata sisi wenyewe. Tunapotembea kama wahujaji, hebu tukumbuke kila wakati kwamba Mungu anatembea nasi. Yeye si fumbo tena, tayari amejidhihirisha kupitia mwanawe Yesu Kristo. Naye pia baada ya kuwa Yohani amefungwa gerezani, anaanza kutembea waziwazi na kufundisha, akijaribu kuwajulisha watu kwamba tazameni, mimi ni Mungu ninayetembea pamoja nanyi katika maisha yenu ya kawaida, katika kila mlifanyalo ambalo ni jema. Tunatembea kama watoto huru, tukimshukuru mwana wa pekee wa Mungu kwa kuja ili tupate nasi hadhi ya kuitwa wana wa Mungu. Injili yetu siku hii ya leo inatukumbusha juu ya wito wa mitume wa kwanza, ambao kwa namna fulani pia inatukumbusha wito wetu kama wabatizo. Sisi sote kwa ubatizo wetu tunaitwa kuwa wavuvi wa wanadamu au wavuvi wa watu, kwa maana ya kuweza kuwavutia watu wengi kumjua Mungu na kukumbatia mradi wake wa upendo, mradi wake wa ukombozi. Anatuita turudi kwake kwa sababu yeye ni nuru na mwongozo wetu. Yeye ni mfano wetu na maisha na utume. Tumfuate yeye kwa kuifanya kazi yetu hapa duniani, tukivutia watu wengi zaidi kumjua Mungu na kuishi ndani yake kwa mfano wa maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye anayepaswa kuongoza njia, sio sisi. Wale wanaoamua njia yao wenyewe wanaishi katika upweke, hata kama wamezungukwa na umati, wanajihisi wapweke kwa sababu tu ya kuchagua njia zao wenyewe. Chagua njia ya Bwana ili usiwe mpweke, ili utembee naye, ili utembee nasi katika duru hili la ukombozi wa mwanadamu, ambapo kila mmoja wetu ameitwa kwa nafasi yake kufanya jambo ili maisha ya mwanadamu yaweze kuwa mazuri kama mhujaji hapa duniani, lakini pia aweze kupata ufalme wa mbingu, maisha ya umilele pindi muda utakapowadia. Kwa upande mwingine, wale ambao wanamfuata Yesu daima wako pamoja na Yesu. Yeye ni rafiki yao tena kwa ubora kabisa. Ukiwa na Yesu kamwe hujihisi mpweke.
Pamoja na Yesu, habari njema ni kwamba wakati wote ni mtakatifu, yaani wakati wote ni wakati wa Mungu, ni wakati mtakatifu ikiwa au endapo tutamkaribisha Mungu kukaa nasi popote pale ambapo tutakuwepo kama wanadamu, tukiruhusu neema ya Mungu itende kazi ndani mwetu, basi matunda yatakuwa ni mema. Tunaweza kusema utakuwa ni wakati wa Bwana, Mungu pamoja nasi. Bwana anakuwepo na kutenda kazi katika maisha yetu. Uongofu ambao Injili ya leo unaugusia au unauongelea unamaanisha kuwa ni ufahamu wa makosa tuliyofanya, njia ambazo mbaya tulizichagua au tulizichukua au tumezichukua, maamuzi mabaya tuliyoyafanya na hata maneno mabaya ambayo tumeyasema na tunayajutia, labda pengine hatujutii, lakini tumeyasema na ni mabaya. Na baada ya kutambua kwamba tuendako siko, basi baada ya kutambua kwamba tunakoenda siko, basi inabidi kuamua kurudi na kuanza upya. Kwamba ukigundua kwamba ninakoenda siko, uwe na ujasiri wa kuamua kurudi nyuma na kuanza upya au kujipanga upya, na hata ikibidi urudi nyuma kabisa ili kuepuka kupotea. Kubadili mtazamo haimaanishi kufuata mawazo ya kawaida au ya binadamu au ya kawaida au yale ya kidunia au ambayo wanaofuata wengine au maoni ya wengi. Hapana. Mbele ya maoni ya wengi na mapendekezo ya jamii yetu, tunapaswa kusikia sauti ambayo inatuambia pindi utakapokuwa umepotea usione haya kurudi nyuma, au sauti inayosema kwamba pindi itakapowezekana rudi nyuma au anza upya. Kwa wale ambao kwenye magari yao wamewahi kutumia kifaa kinachoitwa navigator au kionyesha njia, endapo umekosea njia au umekosea barabara, kifaa hicho hutoa ushauri au hutoa amri kabisa kwamba rudi nyuma pindi inapowezekana na chukua njia sahihi. Hilo ndilo analotuambia Yesu kama navigator wetu, kama kionyesha njia chetu, kuwa kama kuna sehemu ulikosea au kuna sehemu tulikosea, basi tujirudi, tubadili, tusiendelee vivyo hivyo tu kupotea, bali tujirudi, tubadili, tuanze upya. Dhamiri yetu na neno la Mungu ndivyo vinavyotuongoza katika njia ile iliyo sahihi. Kwa hiyo endapo tumepotea, turudi katika dhamiri yetu, turudi katika neno la Mungu ili kuweza kuiona njia sahihi ya imani na upendo. Upendo katika Kristo. Wito wa uongofu pia unamaanisha kubadilisha mtizamo wa mtu. Wengi wamefanikiwa kufanya hivyo. Hebu tuangalie tu kwenye masomo ya Jumapili hii, wanafunzi wa kwanza wa Yesu wanabadili maisha yao pindi wanapokutana na Yesu. Wenyeji wa Ninawi hata wao pia wanabadilika baada ya kuwa wamehubiriwa na Yona. Hata Mungu mwenyewe akabadili mtazamo wake juu yetu sisi wa dhambi na kuamua kumtuma mwanaye aje kutuokoa. Je, kweli tunataka kugoma kama Yona ambaye alikuwa anatumwa kwa Waninawi na anasema hapana Bwana, haiwezekani? Je, tunataka kuendelea na mtizamo wetu au kuvaa mtizamo wa kimungu kwa kufanya na kuamini yale ambayo anatuagiza? Au tunaendelea kufanya tuamuavyo sisi, tupendavyo sisi na kusema daima imekuwa ikifundishwa hivi au daima imekuwa ikifanywa hivi? Je, tunataka kuendelea kuwa wavuvi wa kawaida au kukubali mabadiliko na kuwa wavuvi wa watu kama Wakristo? Lakini kwa muhtasari tungeweza kusema hivi: uongofu haujumuishi mabadiliko ya mawazo tu, lakini mabadiliko ya maisha ya mtu, mabadiliko ya mtizamo wako juu ya staili ya maisha ambayo unaishi. Je, maisha yako unavyoyaishi, unaishi kwa ajili ya wengine au unaishi kwa ajili yako tu? Unaishi kibinafsi au unaishi kwa kutambua kuwa vigezo na hata Karama au talanta ulizonazo ni Mungu amekujalia ili basi uweze kuzitumia kuweza kuambukiza wengine maisha yao yaweze kuwa mazuri. Hata kwa kifupi tungesema kuweza kuwavua wengine na kuwaleta kwa Mungu, kuwaleta kwa Yesu Kristo, kuwaleta katika njia iliyo sahihi. Au tuko katika kufuata tu desturi na mila zetu za kawaida za kila siku na kuacha kuiamini Injili? Injili leo inatuambia kwamba haitoshi tu kubadili msimamo, tunapaswa pia kuiamini Injili. Ndugu zangu katika Kristo, wakati umefika. Ni Yesu alisema, ni sasa wakati umefika. Huu ndio wakati. Usipitwe na wakati huu sasa. Usiseme nitafanya baadaye nitakapokuwa na muda zaidi, au wakati nitakapokuwa nimestaafu nitakuwa na muda mwingi wa kusali, wa kwenda kanisani. Usiseme hivyo kwa sababu hujui kama utafika huko. Usisubiri mpaka uwe mtakatifu ndipo uanze kubadilika, sababu utakatifu unakuja kwanza kwa kubadilika. Hakuna jinsi ambavyo utakuwa mtakatifu kabla hujabadilika. Usitarajie kila kitu kitakuwa wazi na cha kueleweka endapo hujaamua bado kumkaribisha Mungu katika maisha yako. Mungu yupo hapa sasa pamoja nawe, badilika. Yupo katika shughuli zako za kila siku, yupo katika mihangaiko yako ya kila siku. Ni katika mtiririko huo wa kuishi kila siku ndipo unaweza kumwona Mungu aliye pamoja nasi, anayetembea pamoja nasi. Mtu hawi mtakatifu tu kwa kupitia sala ya novena au mafungo ya kiroho, lakini kwa kukaribisha uwepo wa Mungu katika maisha yake kila siku, katika mapambano yake kila siku, kutambua kwenye kile akifanyacho anafanya kwa ajili ya Mungu, kwa maana kwamba ni utume huo, kwamba unachokifanya iwe kazini au nyumbani, utambue kwamba ni utume kwa mantiki ya wema, kama unachokifanya ni chema. Lakini kama unafanya kibaya, basi ukumbuke kwamba unafanya kazi ya yule mwovu. Kuhusu wito wa mitume wa kwanza, tunaweza pia kuchukua kama fundisho kuwa Bwana anatuita kama wanafunzi wake wa kwanza wanne, sio kutoka tu katika mazingira matakatifu ambayo tulikuwa kanisani, hekaluni au wapi. Yesu haiti wanafunzi wake akiwa katika mazingira matakatifu au tuseme mazingira ya Kikristo. Anawaita katika mazingira yao ya kawaida. Anawaita wakati wakiwa katika kazi zao za kila siku. Walikuwa ni wavuvi. Kwa hiyo anawaita wakiwa kando kando ya maji pale ambapo walikuwa wanatoa na nyavu zao na kadhalika. Yaani anawaita katika hali ya kawaida ambapo Bwana hahitaji kutumia nguvu nyingi kutuconvince au kutushawishi. Bwana anatuita pia sisi na kutualika kwake kwa upendo tena usio na kipimo, akisema nifuate. Tujiulize hivi sasa katika maisha yetu ya kila siku, mimi ninamfuata nani? Kama Yesu ananiita nimfuate, je, naamua kumfuata au nagairi au nagoma? Namfuata Bwana? Basi kama namfuata, niko kwenye njia sahihi au njia iliyo sawa ambayo inaongoza kwenye furaha ya kweli. Vinginevyo nipo kwenye njia ambayo inabidi kubadili, na hili linawezekana tu endapo nitarudi nyuma au nitaanza upya na kufuata kionyesha njia, maana kumfuata Yesu Kristo. Basi kwa haya machache nakutakia Jumapili njema na baraka tele za Mungu Mwenyezi, ili basi upumzike vizuri na uweze kuanza wiki salama, upate mafanikio katika mipango yako na katika ndoto zako. Nakutakia kila laheri na daima tuko pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Sitaona haya, nitaruka kama ndama, nami nitayatangaza bila woga matendo yake kwa mataifa. Nitashangilia, sitaona haya, nitaruka kama ndama, nami nitayatangaza bila woga matendo yake kwa mataifa.